Yo, so ladies and gentlemen, this is Mr. JB na leo tumetembea maeneo ya Muthurwa hapa town, eh? Na hapa niko gate gani? Niko gate B. Yeah. So kuja pale Muthurwa unaingia na gate B, hapo ndo nimesimama and this is where I'm going to make a video. So what is the question for today? We are asking wanabiashara hapa ndani zile changamoto ambazo wanazipitia and how they overcome the challenges as a business person. So if you're a business person, make sure you stay around to the end. Follow me here. So tukitembea hapa unaona biashara iko hapa, watu wanafanya biashara. Mambo dada, eh? Kidogo unaitwa nani?
Masi.
Unaitwa Masi?
Yeah.
Wewe hoteli yako iko wapi?
Hii hapa hivi.
Wapi?
Hapa hivi.
Mnauza nini huko?
Kuna samaki, kuku, omena, mlima, chapo beans, chai, mandazi.
Eh. Hoteli yenu iko na jina?
Yeah.
Ile mtu akipitia pale gate B anaweza kuja mpaka pale.
Yeah, kwa Ras.
Kwa?
Kwa Ras.
Kwa Ras.
Yeah.
Kwa Ras.
Eh.
Okay, chakula zenu ni expensive.
Ah, very.
Eh, ugali kuku ni pesa ngapi?
Wanchwani.
Ai, 120.
Yeah.
Matumbo.
Tamu. Matumbo ni 130.
Ehe.
Eh.
Patie nini mlima?
Mlima ni so.
Mlima ni so.
Yeah.
Kwani ilipanda bei?
Yeah.
Eh.
Tunajua tu mafuta. Mafuta wenye ilipanda hadi zikapanda.
So kama wewe ule ambao unafanya kazi pale unapitia changamoto gani? Eh.
Yeah. Vitu ni expensive sana. Very expensive.
Eh.
Like kwa duka unga, hizi kuku, samaki ziko tu juu, zimepanda sana.
Eh.
Yeah.
So profit mnatengeneza vizuri?
Sasa iko chini.
Eh.
Huwezi uzia watu food nini expensive. Huwezi wafinya sana, unaona huku ni ghetto.
Okay.
Yeah.
Okay, maybe kuambia kwa wale watazamaji wetu wako pale, kwa sababu wengine ni wa hapa Muthurwa, wengine ni wa hapa town, kwa sababu mara nyingi sisi tuko hapa town. Utawaambia aje? Utawaambia aje?
Karibuni kwa Ras mkule. Tuwaserve poa. Yeah.
Mnafungua kuanzia saa ngapi?
24/7.
Mnafanya outside deliveries?
Yeah.
What area? Within hapa Muthurwa ama
Within town, everywhere. Town yote.
Una delivery unalipa?
Ah, free.
Free delivery.
Yeah.
Okay. Mwenye amekuwa akiongea ni nani? Wakikuja hapa mpate.
Masi.
Eh.
Yeah.
Safi. So ukifika hapa Muthurwa Gate B ukipita utapata Masi pale kwa Ras, amesema ni kwa Ras. Yes. Na utapata chakula na utakuwa vizuri. Na kuna mwenzangu pale. Kuja. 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 Come, come, come. Come. So naendelea kutembelea maeneo mbalimbali hapa. Nimefika hapa ni kwa Crips. Hapa ni kwa Crips. Niaje Ras? Mko fiti kabisa. Naona jamaa wangu kuna namna gani? Uko fiti. Niko na huyu hapa pia. Uko ani tatu. Uko namna gani?
Niko fiti.
Kazi iko namna gani huko?
Kujaribu tu.
Eh. Unaweza kidogo tupatie process ya kutengeneza crisps?
Process. Ninaanzia kwa nini? Si unatafuta viazi, lazima utafute viazi zenye ni mzuri. Yaani si viazi yoyote tu inaweza pikwa crisps.
Eh.
Lazima unatafuta viazi yenye inaweza pikwa crisps.
Kwani hizo ni gani ndugu yangu?
Kuna viazi sana sana ni shangi. Shangi.
Shangi ni type ya viazi.
Type ya viazi. Lazima ikuwe pia imekomaa poa. Unajua viazi imekomaa na venye yani haitoki ngozi.
Oh. Okay. Yeah. Na utajuaje hii ni shangi, hii ni specific type of viazi yenye inatengeneza crisps, utajuaje?
Hata ukienda soko unaelezewangwa tu. Yeah.
Na unajuaje viazi zimekomaa?
Haitoki ngozi, naona maganda yake haitoki. Yeah.
So ukifika kwa soko unazichonga ndio ujue hazitoki ngozi ama utajuaje sasa?
Kuangalia tu appearance yake tu, ukiwa kwa soko utaona kuna venye unaona inatoka ngozi ya juu. Yeah.
Is it costly kuanza kazi ya crisps?
Yeah. Si costly, unaweza jaribu tu,
Like ukiwa na pesa kama 20,000 uko sawa kuanza biashara ya crisps?
Hata 5 unaweza anza, unajua unaanza tu kidogo tu.
Unafaa ukuwe na nini na nini na nini kuanza hii biashara?
Kitu kama hizi visu za nini ya kukatakata hiyo kuchop. Kisu, mafuta hivyo, jiko ya kunini. Hizo unaweza zipata tu jua kali.
Unaweza tumia like ile mafiga, hiyo mafiga tatu ubome vizuri, sufuria ya kawaida, then uweke mafuta, then uchonge viazi shangi, and then you are good to go, ama lazima kukuwe na specific sufuria ya kutengeneza?
Si lazima uwe na specific. Unaweza anza tu hata gas unaweza anza bado. Na unaanza tu kidogo tu hadi ifike venye utainuka tu.
Okay. Unasema hata ukiwa na 5000 bado ukiwa kama uko serious unaweza ukaanza biashara ya
Unaweza anza.
Hii biashara iko na changamoto gani?
Unajua biashara, kila biashara iko na changamoto. Hiyo mambo unajua venye economy iko, kila mtu nasikia analalamika tu. Lakini
Wanalalamika unapima kidogo.
Si kidogo venye pesa ipatikani vile, unajua kuna challenges ya kupata pesa.
Ama gani?
Watu kwa majob huko nje, unajua unauza huko tu nje, unasikia wanalia job iko chini hivyo.
So unapata aje resellers wale ambao wanakusaidia kuuza kazi yako?
Wengi wanauza huku kama tao hivi.
Unawapataje ndio wakuje kuchukua kwako? Ni watu ambao ni watu wa familia ama unawapataje wale wanakuja kuuzia?
Au ukishaanza tu hivi unatafuta, ukipata mmoja hivi anakuconnect na wenye wako kwa hiyo job hivyo, inaendelea tu, unajulikana.
Okay. So how do you know once umechonga zile viazi umeweka kwa mafuta, unajuaje hii viazi sasa imeiva, wacha zitoke? Kama vile anafanya, mulika kidogo pale, ona kama vile anafanya hiyo. Ehe. Hivyo sasa utajuaje kama sasa zimeiva na zinafaa kutolewa? Inachukua muda gani?
Inachukua kitu kama 3 minutes hivi ama hapo 5 hivi. Sana sana unajuanga ikishaanza kuacha kuchemka.
Ehe. Unaangalia pia like moto, temperature ya moto nini nini, ikuwe temperature kiasi gani kama hiyo?
Hiyo lazima nini, lazima ukuwe na experience, hauwezi pika tu hivi hivi. Hiyo moto inafaa kuwa balanced.
Aha.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay. So unapatikana wapi? Huenda kuna watu pia wako pale nje. Maanake kuna watu wanasema kuna kazi, hakuna kazi. Unajua kila siku tukisema hakuna kazi, yenyewe hakutakuwa na kazi. Lakini kama hiyo unafanya, nafikiria umeprovide jobs kwa watu fulani, si ndio? Sasa au wenye wanatamani pia wapate experience na pia waweze kusaidia kuresell, utawaambia wakupate wapi?
Hapa Muthurwa Market naitwa Jemo ama Mwas.
Ehe.
Na namba yangu ni 0799954385.
Okay.
Yeah.
Na unaambiaje vijana wote wenye wako jobless?
Kujituma tu.
Ehe.
Anza hiyo tu chenye venye unajua ama chenye unajua unaanza hiyo tu polepole unaenda ukiupgrade. Yeah.
Okay. So that is it. Kuna jamaa pale ana mpishi mwenyewe. Mpishi mwenyewe, mambo vipi?
Mambo vulai. Mambo vulai.
Uko fiti?
Niko vulai jo.
Uko na experience ya miaka ngapi kwa hii?
Kwa hii niko na experience kaya miaka 5 hivi.
Ehe.
Kupika hizi makriba.
Hii moto inakuadhiri namna gani?
Hii moto ni inaathiri tu na temperature kuwa juu.
Ehe.
Una sweat, unakunywa maji sana. Hiyo design.
So unajuaje hizi? Hebu mulika mulika vile anakoroga pale. Mulika. Unaona vile anazikoroga huko.
Hii ndo inaitwa kuzivula hivi, alafu unazipima, alafu ndo unazikemba, unaona?
Sasa ehe.
Alafu ndo unazivuna unaziwakembesha, unaona unawakembesha hiyo design.
Ehe.
Hizo sasa ziko ready.
Uko ready for eating, for market.
For eating, for market now, for process.
Okay.
Yeah. You drain the Yeah, you drain the oil first.
The oil.
When they dry up, you put them there.
Okay. Sasa unajuaje zimeiva?
So just when you put them, when there are those some water in them, they dry up in some bubbles. In oil.
Unasikia kuna ka color fulani ina turn ama si lazima iturn color ndio ijue imeiva?
Si lazima iko inaturningi kaa viazi yenyewe haijakomaa.
Okay. Umesema jina nani?
Vusi, Vusi, mana Vusi, DJ Dust. Siku zombi.
Ndio unapenda kazi unafanya ama unafanya kwa sababu ya pesa?
Mi naipenda jo, si ati ni juu ya mukuchu.
Juu unaipenda.
Eh, juu.
Oh, message gani uko nao kwa vijana wote wa Kenya?
Vijana wote wa Kenya namsihi tu mjitume, mjitume, msake mang'ondo jo. Mang'ondo inadai.
Uko na message kwa president wetu?
President wetu namwambia tu amefanya mambo mengi yani. Kwa wananchi, na aendelee hivyo hivyo.
Hivyo hivyo, sio?
Hivyo hivyo, tuendelee pamoja.
Okay. Alright, so tulikuwa hapa Muthurwa na tumeweza kuhoji watu ambao wanatengeneza crisps, na hapa amesema ni kwa, umesema Mwasi, si ndio? Hapa ni kwa Mwasi na amepeana namba yake. Kama unataka kuwa reseller, make sure fika hapa Muthurwa, hapo gate B, ukipita hivi utamuona wako pale wanachapa kazi. So vijana wote popote ulipo, tukiendelea kuteta vitu zitazidi kuwa ngumu. Message kwa mayouth wote, tujitume, au sio? Thank you so much. This is Mr. JB G47 TV on YouTube. So if you have not subscribed, make sure you subscribe, like and share, and of course, leave a comment in the section below. Let me know what you are thinking. G47